Marco Duor Zeka Delphin Omori memfikia Keti Mbale wantu imeitika pembeni. Bronson Nsubuga ametisha wa kwanza, anaingia ndani. Nsubuga chini kwa chini, anakataa Opondo. Yes, the last one Austin Musa Odongo anasema tajiri ana style, anashangilia kwa ubora wake kabisa. Vibe linapanda kwa Shabana, ni mwaka wa neema kwa Tore Bobe. Last one Austin Musa Odongo rasmi anafungua tena, amebadilisha, amerudi kulia. Bronson Nsubuga kishuka kushoto, nguvu mpya Derrick Otieno amedefend na amefanya makosa. Ian Simiyu! Indeed God ni mso! Nguvu mpya Ian Simiyu anamwadhibu mwalimu Marco Kola. Indeed God ni mso. Badilika lilofanya limelipa. Mwiba wa kujidunga wa mbiwi pole mwalimu Marco Kola. Alichapa chapa na mali ile, akawa mfamaji ambaye aachi kuchapachapa. Mchambuzi wa video Giggs anasema yes, sabi imelipa. Ian Simiyu.
Karibu sana coach, umeweza kupoteza uongozi wako baada ya kupata goli kipindi cha kwanza. Ni kipi ambacho kimejiri leo hii?
Ya kwanza naweza sema nashukuru Mwenyezi Mungu. I think imekuwa mechi nzuri. First half tulikuwa juu, second half kidogo tumekuja tuka get into their game, of which imekuwa tumejiweka under pressure second half. So naweza sema ni results ambazo hatukuwa tumezipangia and it's very disappointing because ukiangalia with our targets we can't afford to lose points wakati tumezigrab. So I think in something tunaenda kuwakia because ukiangalia ile bao ametufunga imekuwa tu out of nothing. So naweza sema tumelose as a team. We need to go and rectify hiyo makosa next time tukifunga mtu hata kama ni bao moja, we take the lead.
Jeraha ambalo nilikuuliza kuhusu Brian Michira ukaniambia kwamba madaktari walisema kwamba yupo sawa, lakini umelazimika kufanya badiliko la mapema. Labda hilo pia limechangia kwenye mahesabu yako ya mechi hii. Zungumzia majeruhi hapa.
Ya, naweza sema kidogo inaweza kuwa ilichangia cause ukiangalia mostly the team is built around Michira. So naweza sema yeah, iliharibu game plan cause hatuku expect kumpiga sub dakika za kwanza, very fast minutes za kwanza. So naweza sema na pia wale wenye waliingia, I think they wamepeana their best. So ndio kidogo ili interfere game plan, but pia naweza sema ni kitu ambayo daktari pia ndaiangalie vizuri cause going forward tungependa akuja akiwa 100% fit.
Mzungumzie beki Marco Kola na kosa ambalo limefanyika labda.
Ya, naweza sema yeah, it's an individual mistake. Ukiangalia ni kitu ange make decision mapema, so we can't blame him. It's part of the game, so he just needs to know wakati the team iko juu, he needs to kuwa very fast ku make the right decision. So naweza sema it's something he needs to go and work, 'cause ukiangalia the entire minutes amecheza vizuri, apart from that small mistake amefanya, na we tumelose kama team, hatuwezi eka blame kwake, na we just go and work as a team na mambo itakuwa sawa.
International break, tunaenda kupumzika. Mashabiki wa Shabana wanatarajia nini baada ya kurejea?
Ya, tulitaka sana tuende international break na point 9, na hiyo ndio kitu ambayo naweza sema itakuwa devastating sana kwetu. We wanted to finish with 9 points. Naweza sema tulikuwa nazo, tumeziachilia. So for us itatupatia time nzuri ya kwenda kuwakia, tukirudi turudi tukiwa juu. Pia itatupatia time nzuri ya hizo injuries za kina Michira na kina wengine wao, at least itakuwa zimepona. So naweza sema I think hiyo break itatufanya tukirudi, kwa sababu mechi ambayo inakuja ni nyumbani, so tukirudi tutarudi tukiwa juu na itabidi tu recover hizo points very fast, na itakuwa ni the first game ya nyumbani.
Kila laheri na kutakia coach.
Asante.
Charles Okere, God ni msoo. Coach, umefanya mabadiliko na leo umeokoa alama moja. Nipe kauli yako coach.
Kwa kweli vile umesema, indeed God ni msoo. Umeangalia Mechi yenyewe imekuwa ngumu, tunashukuru Mungu kwa kupatia nguvu ya kustahimili mpaka dakika ya mwisho. Na ukiangalia first half tuliweza kuconcede ile bao ambalo lilirudisha ile morali ya timu chini. Lakini yote tisa tulirudi pale katika dressing room na tukawaambia vijana lazima tuamini kwamba yote ambayo tumepanga katika mazoezi tukikuja kuyatimiza katika mechi yetu ya leo tutaweza kupata alama tatu muhimu. Lakini ukiangalia vile mechi imeendelea tuliweza kufanya mabadiliko na yaliweza kuzaa matunda. Kwa hivyo tunashukuru sana. Alama moja ni muhimu. Hii ni project ambayo tunafanya mwaka huu na tuna believe na wale vijana wadogo pia wamekuja. Na nafasi ambazo tunapata, kila mechi tunapata nafasi nzuri za kuweza hata kushinda mechi. Kwa hivyo hata ukiangalia mechi ya leo tunapata nafasi lakini hatuko clinical pale mbele ya goli. Lakini leo tunashukuru Mungu kwa sababu Ian Simiyu ameingia na akafanya mambo yake. Naam.
Ushindi unamaanisha nini kwako? Lakini pia mzungumzie Ian Simiyu ambaye amekuwa very top kipindi cha pili baada ya kumuingisha.
Kusema tu kweli, hata kwa mazoezi unajua ameonesha na tulijua nafasi zile tunaweza muingiza na akatuletea matunda. Kwa ni mchezaji ambaye anafuata maagizo. Amefuata maagizo na ameweza kuweka lile goli ambalo limesaidia Tusker, imetuondolea ile pressure kidogo, lakini bado tulikuwa tumetarajia alama tatu muhimu, muhimu sana. Na kwa mafans wetu tunawaambia tuendelee kukua watulivu kidogo, ni swala la muda tu. Tunaendelea kupata ile formula vizuri na ikishaingiana tutaenda mpaka tamati. Naam.
Asante sana coach, lakini pia zaidi ya yote mnakwenda kwenye mapumziko, kipi ambacho unakwenda kukifanyia kazi zaidi? Najua sasa pressure imepungua kidogo sababu utakuwa na muda wa kukaa na wachezaji wako.
Kwa kweli kwa mpira tunasema pressure imetulia kidogo, lakini ukiangalia leo pia tumeweza kuconcede. Na ni swala ambalo tulikuwa tumerekebisha kwa mechi iliyopita against Mathare. Kwa hivyo ni swala ambalo as much as tunafikiria kuzuia, pia lazima tufikirie kushinda ndio tuweze kupata alama tatu muhimu. Kwa hivyo tutazipatia priority zote in terms of scoring na pia in terms of preventing goals. Kwa sababu mechi ambazo zinakuja pia zitakuwa ni mechi ngumu. Tusker mechi zetu zote zinakuwaga ni finali. Kwa hivyo nikimaliza nasema tu Mungu ni mkubwa kwa sababu ametusaidia tukapata alama tatu muhimu zaidi. Na pia kongole kwa wachezaji kwa sababu wamepigana mpaka dakika ya mwisho. Haijakuwa rahisi. Ukiangalia Shabana ni timu ambayo imekuwa na msururu mzuri katika mechi zao za kwanza tatu, lakini leo tumeweza kuwasimamisha kidogo. So tunashukuru.
Asante sana coach, kila laheri, tupatane baada ya mapumziko.